Kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 13, Biblia inasema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Moto utatunzwa uwake daima juu ya madhabahu usizimike. Moyo wako ni madhabahu ya Mungu. Wewe ni kanisa, ndani yako kuna Kristo, kuna madhabahu. Lazima utunze moto ndani usizimike. Ule moto ukiutunza ndio utaleta uhai, ndio unaondoa giza. Kikombe hiki kikiwekewa maji ya baridi hakigeuki, maji ya vuguvugu hakitageuka. Lazima patikane maji yenye nguvu ya moto ya kutosha, ili yaondoe asili ya weusi uliomo. Wala anasema moto utatunzwa, moto utatunzwa. Tunza Kristo ndani, na moto unatunzwa kwa utii. Moto unatunzwa kwa utii wa kufuata maelekezo unayopewa kanisa husika. Usidanganye. Moto unatunzwa unapokuwa unatii maelekezo ya kanisa husika, ukatii mafundisho, ukatii mambo ya Bwana na pale yanayoagizwa, ndani yako kuna kaa na uhai, ndani yako kuna kaa salama. Moto ule unazidi kuyeyusha utawala wa giza, hautakupata kwa sababu moto ule ndio unasababisha ukae hai, uhai ukae ndani yako. Tunza moto ulioingia ndani yako, tunza viwango vya kimungu, tunza neema ya Mungu aliyoiweka ndani yako, tunza wokovu uliopokea, hali yako itakaa salama. Kwa hiyo sifa ya kwanza, lazima utunze moto ule ambao umeingia ndani yako, huyo Yesu aliye ndani yako, ili akae salama. Kuhudhuria ibada, kuhudhuria vipindi mbalimbali, kusikiliza maelekezo mbalimbali, hayo yote yatakusaidia ili ukae salama ndani yako. Jana niliongea hivi nikasema, ukikosa ibada wiki nzima, halafu ile wiki nzima hauna sababu ya msingi ya kufanya usiingie kanisani, ghafla utasikia ndani unaanza udhaifu fulani, na wakati mwingine utaogopa mpaka wapendwa kuangalia, halafu ndani yako utasikia kupungukiwa, kwa sababu ibada inaleta uhai kila unapokwenda kanisani. Uhai unakaa, moto unaingia, unakutana kwaya, unakutana mafundisho, unakutana wapendwa wenzako, wanazidi kukutia joto la kimungu, na ndani yako unazidi kugeuka. Bwana Yesu asifiwe.